Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania kwa kuendelea kufuatana pamoja nasi, na umewadia tena wasaa wa kwenda kubarikiwa na kipindi cha Ijue Kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na watumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye msikilizaji unatupata kwa masafa ya 94.7 Bariadi, bila kusahau Mtwara 98.9, Moshi huko 93.1, Liwale 91.1, sambamba nikirejea Babati 97.1. Endelea kubarikiwa na wasaa huu. Basi mwalike ndugu, jamaa, marafiki ili tuweze kupata mibaraka hii kwa pamoja popote ulipo, na Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Ninayekukaribisha katika wasaa wa kipindi hiki mimi ni Lea Thomas. Endelea kubarikiwa popote ulipo na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe unapoendelea kubarikiwa na neno hili. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Msikilizaji wa AWR Tanzania, ni kukaribishe katika kipindi pendwa, kipindi cha Ijue Kweli. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni, na mhubiri wa siku ya leo ni mwinjilisti Michael Dakho. Hivyo niwakaribishe sana katika kipindi hiki. Tunatambua namna ambavyo mnatenga muda kutoka katika mikoa mbalimbali. Tunapokea simu zenu, tunapokea jumbe zenu. Mbarikiwe sana. Asante sana Yohana, asante sana Raheli, asante sana Hasani, asante sana Omari. Mungu akubariki sana. Kila aliyetuma ombi lake Mungu atalijibu kwa wakati wake. Kila ambaye alituma maswali yake, wako ambao tumejibu maswali yao na tunaendelea kuyajibu. Hivyo msichoke, endeleeni kufuatilia AWR na Mungu aendelee kuwabariki. Kabla tujaingia katika somo la leo, basi niwakaribishe tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa wakati huu wa pekee umemruhusu msikilizaji aweze kufungulia redio, akae karibu na redio, aweze kusikiliza habari ya neno lako masaa haya ya usiku. Na kusii embu nami ukanibariki na ukaniongoze. Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, ili neno lako likapate nafasi katika mioyo yetu, hatimaye tuweze kuokolewa kwalo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Karibu sana msikilizaji wa AWR. Leo tutajifunza ukweli juu ya ubatizo. Ukweli juu ya ubatizo. Tupo katika ulimwengu huu kuna mafundisho kila leo ambayo yanaibuka, na kila fundisho linalojitokeza linaondoka na watu. Kwa hiyo leo watu hawajui ubatizo wa kweli ni upi, ni nani anayepaswa kubatizwa, nini maana ya ubatizo, sababu ya ubatizo ni nini, nani abatizwe, kwa namna gani abatizwe. Imekuwa ni changamoto kubwa katika dunia ya leo. Lakini Mungu wetu anatupenda. Na hata siku ya hukumu, kila mmoja awe muovu au mwenye haki atamwambia Mungu, hukumu yako ni ya kweli na ya haki, kwa sababu Mungu alikwisha kuyaweka wazi mambo yote katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ikiwa unafanya jambo ambalo halipo kwenye maandiko matakatifu, ukumbuke siku ya hukumu utamwambia Mungu asante hata kama unaenda katika moto, asante hata kama unaingia katika upotevu, kwa sababu umetumia ujana wako, umetumia utajiri wako, umetumia nguvu ulizo nazo, umetumia uhai uliopewa kama sadaka kuhalifu, kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ikiwa limezungumza habari ya ubatizo, habari ya wafu, habari ya afya, habari ya Sabato, habari ya maisha ya Kikristo, ikiwa hatuenendi kulingana nayo, ujue tumejitafutia upotevu wenyewe. Kwa hiyo siku ya leo kupitia maandiko matakatifu tutajifunza ukweli kuhusiana na Sabato takatifu. Fungu letu la leo la kwanza kabisa ni Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dayari. Maneno haya Yesu anawaambia wanafunzi wake wakati ambapo amefufuka. Na kwa sababu amefufuka, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alipokuja hapa duniani, aliishi maisha kama ya mwanadamu akimtegemea Mungu na alipata kushinda. Lakini hata alipokufa akafufuka. Kule kufufuka ni kupewa mamlaka ya mbinguni. Ndio maana anasema duniani ameshinda na mbinguni anaye mamlaka. Kwa mamlaka hizo kutoka kwa Yesu Kristo ametuagiza sisi tuenende tukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Lakini baada ya kuwafanya kuwa wanafunzi, yani kuwafundisha, basi tuwabatize. Na tuwabatize kwa namna gani? Tuwabatize kwa jina gani? Tuwabatize kwa njia gani? Tuwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dayari. Hapa tunapata mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi maana yake ni kuwabatiza. Maana yake ni kuwafundisha. Sorry. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi maana yake ni kuwafundisha. Alafu wakishayaelewa mafundisho, wakishayaamini mafundisho, wanabatizwa. Alafu wakishabatizwa, wanaendelea kufundishwa kuyashika yale yote ambayo walifundisha mwanzo na ambayo wataendelea kufundishwa. Yaani huo sasa ni mafundisho, ni malezi endelevu ya kiroho. Kwa hiyo hii inatufundisha pia kwamba huwezi kubatizwa usipofundishwa ukaelewa ukaamini. Na ukibatizwa haina maana ya kwamba imetosha, unaendelea kujifunza zaidi na zaidi hata Yesu atakapokuja. Usio ukasema mimi nishabatizwa bana, lakini sasa hivi ni mlevi, nimeshabatizwa bana, lakini sasa hivi ni mzinzi, nimeshabatizwa bana, lakini sio mwaminifu katika zaka na sadaka. Kwa hiyo ubatizo umechukuliwa tu kama tukio. Faida yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Je, umeendelea kusimama katika imani? Lakini usoma kitabu cha Marko 16:16, neno la Mungu nasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hapo tunapata pointi ya msingi ya kwamba baada ya kufundishwa inabidi uamini. Ukiamini ukabatizwa, basi utaokolewa, lakini usipoamini utahukumiwa. Wokovu unapatikana kwa njia ya imani. Je, unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unaamini kifo chako kama msamaha wa dhambi zako? Kama hauamini, dhambi zako hazikuondolewa. Hii ni challenge kwa wale ndugu zangu ambao wanabatiza watoto. Hivyo mtoto ulipombatiza aliamini nini? Alifundishwa nini? Alielewa nini? Ndio maana leo watu wanafanya uhalifu lakini wakidai walibatizwa. Kwa sababu walibatizwa pasipo kujifunza, walibatizwa pasipo kuamini. Lazima maisha yatakuwa ya hivi hivi tu. Hatuishi kwa miujiza, tunaishi kwa uwezo wa Mungu ambao tumeukaribisha ndani yetu. Alitokea mtu mmoja Mfarisayo anaitwa Nikodemo. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3, alimfuata Yesu tena usiku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu tena umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe. Kwa hiyo akatoka zake huko katika kijiji chake, katika utawala wake, maana ni mtu mkubwa huyu, inawezekana mtu wa serikali kabisa. Anamfuata Yesu usiku, anamsifia sifia, anamwambia, kwa kweli tunajua kwamba kweli wewe umetoka kwa Mungu, tunajua kabisa wewe ni mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu mambo unayoyafanya wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya. Kwa hiyo anamwendea Yesu usiku. Lakini ukisoma mstari wa 3 unasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu azaliwe tena mara ya pili? Nikodemo akashangaa akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo alikuwa anamfundisha Nikodemu kwamba lazima kuwe na ubatizo. Ubatizo unaelezwa kama kuzaliwa kwa mara ya pili, kuzaliwa kwa Roho na kwa maji, ndipo utaingia katika ufalme wa Mungu. Na kupitia Nikodemu pia tunaona Yesu anafundisha somo kwamba wokovu haupatikani mahala pengine popote isipokuwa wokovu unapatikana kupitia Yesu Kristo. Usipomwamini Yesu Kristo, usipomsadiki Yesu Kristo, usipomkubali Yesu Kristo, hutapata wokovu mahala popote. Tunazungumza habari ya ubatizo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 6 anasema, mwili moja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Maandiko yanazungumza ubatizo kuwa ni mmoja. Lakini tupo katika dunia ambayo batizo zimekuwa nyingi. Unapita chini ya bendera, ubatizo. Unaruka moto, ubatizo. Unakanyaga si misumari, ubatizo. Unachapwa viboko, ubatizo. Unazamishwa kwenye maji, ubatizo. Unanyunyiziwa maji kichwani, ubatizo. Hasa ubatizo ni upi? Wapendwa, turudi katika maandiko. Maandiko yanatuambia kwamba ubatizo ni moja, maana imani nayo ni moja, maana Bwana naye ni moja, Mungu naye ni moja. Sasa ili uweze kuelewa ubatizo wa kweli ni upi, tuende katika kielelezo moja kwa moja. Katika kielelezo, je, watangulizi wetu wao ilikuwaje? Au na wao waliishi katika ulimwengu ambao ulichanganyikiwa kiasi hiki? Kulikuwa kuna batizo nyingi na kadhalika. Tukianza na Yesu mwenyewe. Maana Yesu mwenyewe alizaliwa kama mwanadamu naye alibatizwa. Kwani yeye alibatizwaje? Maandiko yasemaje? Tujue ukweli juu ya jambo hili. Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 ukisoma mstari wa 13 mpaka 17, mstari wa 13 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Yaani Yesu akatoka Galilaya akaja Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Mstari wa 16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Aha. Kumbe alishukia majini. Aha. Kumbe aliingia mtoni. Aha. Kumbe aliingia baharini. Kumbe alienda mtoni. Alienda kwenye mto. Anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona aina ya kwanza ya ubatizo. Kwa mara ya kwanza aina ya ubatizo ni wa maji mengi, kwa sababu inaonekana Yesu alishuka akapanda kutoka majini. Lakini mpendwa msikilizaji wa AWR, mbingu zinasubiri kusema, tazama mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye, na hatimaye wanakupatia Roho Mtakatifu pale ambapo utajitoa kubatizwa. Roho Mtakatifu anagawiwa pale ambapo mtu anasalimisha maisha yake kwa Kristo. Tangu hapo Roho Mtakatifu anakuongoza hata ukamilifu wa dahari, hata Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo tunaona kielelezo cha namna ambavyo Yesu alibatizwa. Alikuja huku kwa Yohana kwa sababu palikuwepo na maji tele. Lakini pia kama nilivyosema, ubatizo unahitaji maji tele. Ukisoma Yohana hiyo, Yohana 3:23 anasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza habari ya ubatizo wa maji mengi. Kwa nini ubatizo wa maji mengi? Tunaendelea huku mbele, utajifunza kwa nini ni lazima kuwe na ubatizo wa maji mengi.
Lakini ukisoma pia ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 34 anasema, yule toashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule toashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini. Hey, kwenye maji mengi, Filipo na yule toashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule toashi asimwone tena, basi akaenda zake kwa furaha. Nini hapa tunachojifunza? Huyu toashi hakuwa akimwamini Kristo, lakini alikuwa msomaji mzuri wa maandiko. Sasa akiwa anasoma kitabu cha nabii Isaya, akawa haelewi habari ya mwanakondoo kunyenyekea hata mauti kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu. Sasa haelewi ni kitu gani hiki. Anasema huyu Isaya kwani anazungumza haya mambo kwa ajili yake yeye mwenyewe au anazungumza habari za watu wengine? Ndipo Mungu anamleta Filipo kwa kusudi maalum, kusudi la kumwelewesha huyu toashi ukweli ni kitu gani kilicho kinazungumzwa. Lakini kadri Filipo alipokuwa akimfundisha, kadri huku safari inaendelea, Filipo alipokuwa akiendelea kumfundisha, huyu toashi akaamini na akasema kwa kinywa chake, Bwana, maji haya ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Maana yake anasema hivi, umenifundisha nimeelewa, kwa nini unachelewa kunibatiza? Filipo anasema, ikiwa umeamini kwa moyo wako wote inawezekana. Lakini toashi akasema, ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hatimaye akaamuru gari lisimamishwe, waingie majini abatizwe. Habari njema ni hii, walipomaliza ubatizo, malaika alimchukua Filipo. Toashi akabaki mwenyewe, akaondoka zake akifurahi. Kuna furaha yako hutaipata hata utakaposalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa kuto kusalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, unajifungia mlango wa kupokea furaha yako. Maana kuna furaha katika maisha mapya. Maisha yale yale yanachosha. Maisha ya ulevi yanatosha. Maisha ya uzinzi yanatosha. Maisha ya ukorofi yanatosha. Maisha ya tabia isiyofaa yanatosha. Maisha ya kutokuheshimu taratibu za Mungu yanatosha. Tunahitaji maisha mapya, maisha ya furaha, na maisha haya yanapatikana kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanapatikana kwa njia ya ubatizo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anamaanisha nini? Ubatizo ni ishara ya kuzika utu wa kale na kuvaa utu upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo sababu ya kuhitaji maji mengi. Huwezi kuzika kwa maji machache. Huwezi kumimina maji kichwani ukasema huyu mtu amezikwa, amezika utu wa kale, amevaa utu upya. Umezikaje? Mtu anayezikwa ni sharti afukiwe chini asionekane. Ndiyo sababu unapoingizwa katika maji ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo. Unapotolewa katika maji ni ishara ya kufufuka katika Yesu Kristo kwa imani. Ukiamini hivyo nawe utaishi. Huyo ni Warumi, anasema Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maana yake ni kwamba ikiwa umekubali kuzika utu wako wa kale, unapozaliwa upya, endelea kuamini na kuishi maisha hayo ya uzima, maisha hayo ya upya.
Kama ni uzinzi achana nao kabisa. Kama ni ulevi achana nao kabisa. Kama ni wizi wa zaka na sadaka achana nao kabisa. Kama ni uongo achana nao kabisa. Kama ni kuhalifu sabato achana nayo kabisa. Simama imara katika upya, tembea katika upya, ukimwamini Kristo, ukimtumaini Kristo, naye anakusaidia. Najua wako ambao wanasikiliza wasaa huu walikuwa waaminifu, walimwamini Kristo, lakini imani yao ikatetereka, wakarudi nyuma. Ninawaita tena, Bwana anawahitaji, anawapatia wito maalum. Salimisha maisha yako kwake. Na njia nzuri ni hii, kuzika utu wa zamani ulio nao. Lazima uzike utu wa zamani ili upewe utu upya, hatimaye uishi katika upya. Huwezi kuishi katika upya wakati una utu wa zamani. Zika utu wa zamani kwa ubatizo. Mstari wa 5 unasema, kwa maana kama ulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Maana yake ni nini? Ulipokuwa unazamishwa kwenye maji ni kuunganika katika mauti ya Kristo, kwamba Yesu naye alizikwa. Unapotolewa katika maji ni kuunganika na Yesu Kristo katika ufufuo, maana Yesu naye alifufuka. Kwa maana hiyo, fufuka pamoja na Yesu. Matokeo ya ubatizo yalete mabadiliko makubwa katika maisha yako. Dhambi isiwe sehemu ya maisha yako, kwa sababu umefufuka pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu umefufuliwa na Yesu Kristo. U hai, unaishi, unatawala, Yesu Kristo akiwa ndani yako. Lakini mstari wa 6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Sababu ya kuzika utu wa kale ni kwa sababu tulikuwa tunatumikia dhambi, tulikuwa wa dhambi, tulikuwa waovu, tulikuwa wakosefu. Leo hii tumezaliwa upya, tusitumikie dhambi tena. Tuwe wana wa nuru, tuwe watoto wa Mungu, tumtukuze Mungu. Haleluya, msikilizaji. Toa maisha yako kwa Kristo, kisha tembea katika upya huo. Achana na maisha ya zamani. Haijalishi ulikuwa mdhambi kiasi gani, haijalishi ulikuwa mkorofi kiasi gani, haijalishi ulikuwa kahaba kiasi gani, bado Mungu anaumba upya. Matendo sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 42 anasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwaa na Bwana Mungu wetu wamjie. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Tunakumbushwa kipindi cha mitume ambapo Petro alikuwa anahubiri baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Wasikilizaji wengi walisikia, walipata mafundisho ya kweli na hatimaye mioyo yao ikachomwa, wakataka kutoa maisha yao kwa Yesu. Hatimaye Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Watu wapatao 3,000 wakatubu, wakabatizwa, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaendelea kudumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, kwa kumega mkate na katika kudumu katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopokea imani, dumu katika hiyo, ikiwa ni kweli ya neno la Mungu. Si kila imani ni ya kushikilia. Kuna imani nyingi, lakini si kila imani ya kushikilia. Chanzo cha imani huja kwa kusikia, kusikia kutoka katika neno la Mungu, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12:13 anasema, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tuwe Yahudi, kwamba tuwe Yunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, Nasi sote tulinyweshwa roho moja. Maana yake ni nini? Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili moja. Yaani kupitia ubatizo tunafanya ushirika wa kuwa katika imani moja, wa kuwa katika dhehebu moja, wa kuwa katika kanisa moja, tukiendelea kudumu katika mafundisho. Haijalishi huyu Myunani, haijalishi huyu Myahudi, haijalishi huyu Mrangi, haijalishi huyu Mfyomi, haijalishi huyu ni Mchaga, haijalishi huyu ni Mpare. Ndio maana utakuta kanisa lina makabila yote. Kwa nini? Kwa sababu wamekusanywa na roho moja, Roho Mtakatifu, walimwamini Kristo wakabatizwa. Hivyo tumepewa mamlaka ya kubatiza wote watakaojifunza na kuamini, kama anavyosema Mathayo 18, Mathayo 28:18 mpaka 20, kwamba Yesu yeye atakuwa pamoja nasi tutakapokuwa tukifundisha, tukibatiza na kuendelea kuwafundisha kuyashika yote. Lakini pia Paulo anashuhudia maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 22 mstari wa 12 mpaka 16 anasema, basi mtu mmoja Anania mtaua, kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia akasimama karibu nami akanambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamuinulia macho yangu saa ile ile, akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukilitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli hatuko hivi tulivyo kwa namna tulivyozaliwa kwa mwili, ila tuko hivi tulivyo kwa namna tulivyozaliwa kwa Roho, tulivyozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, tulipozaliwa kwa mara ya pili. Hapa tunaona Sauli anashuhudia namna ambavyo alikuwa mtesaji, alikuwa muuaji, alikuwa anakamata watu na kuwatia magerezani, namna alivyokutana na Bwana, namna alivyobadilishwa na hatimaye akawa mhubiri. Anashuhudia kweli ya kwamba hakuwa hivi alivyo kwa namna alivyozaliwa. Amekuwa katika mazingira magumu, amejifunza mazingira ya ukatili, amekuwa akitesa watu, lakini alipokutana na Yesu alibadilishwa. Ndio maana ukiangalia historia nyingi ya watumishi wa Mungu utakuta maisha yao yalikuwa ya hovyo, maisha yao yalikuwa ya ajabu, lakini walipokutana na Mungu, Mungu akasema, wewe ni chombo changu kitakachobeba jina langu katika mataifa. Leo huyu ambaye alikuwa anaua watumishi wa Mungu, alikuwa anatesa mitume wa Mungu, katika Biblia ana nyaraka 13 ambapo ameandika kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, lakini ukisimuliwa habari ya mwanzo unashangaa maana yake ni nini? Ukibatizwa unakuwa kiumbe kipya. Ya kale achana nayo, ndiyo yanawasha kwenye masikio, ndiyo yanadhihaka, ndiyo hayafai, ndiyo hayatamaniki, ndiyo watakwambia wewe ulikuwaga hivi, ndiyo ulikuwa vile, ndiyo mwambie ndiyo nilikuwa hivyo, lakini kwa neema ya Yesu nimempokea Bwana, amefanyika Mwokozi wangu, nimebadilishwa, si mimi tena bali Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuzaliwa kwa mara ya pili. Maisha hayo unayoishi si yako. Yesu anatamani akutengeneze, anatamani akuumbe upya. Mpatie moyo wako. Yohana 3:6 anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Acha kuishi maisha hayo ya mwili, ishi maisha ya roho. Unatakiwa uzaliwe katika roho. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR, popote pale ulipo, yanawezekana maisha yako ya ulevi yanawezekana kuwa historia. Maisha yako ya uzinzi inawezekana kuwa historia. Maisha yako ya magonjwa yanayokusumbua inawezekana kuwa historia. Mungu yuko tayari kukubadilisha ikiwa utasalimisha maisha yako kwake. Jitoe kikamilifu, sema, Bwana ninakuhitaji, Bwana nilinde, Bwana niongoze, Bwana nimechoka katika dhambi, nimetumikishwa katika dhambi, ninatamani. Sema ninatamani, mwambie Bwana ninatamani kubadilishwa na kuwa kiumbe kipya. Naye Yesu ni mwaminifu, Atakufanya kuwa kiumbe kipya. Tunapokwenda kuomba, ikiwa unatamani Bwana afanye jambo jipya ndani ya moyo wako, yaani uzaliwe upya kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fumba macho. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako ya pekee. Kumbe Bwana bado unaumba hata leo. Unaendelea kutufanya kuwa wapya kwa njia ya ubatizo. Tunakusii, mtazame msikilizaji wangu pale alipo, ambapo amebarikiwa na somo la leo, amesikiliza somo la leo, lakini maisha yake, mapito yake, tabia yake, tamaduni yake, mazingira yake si rafiki, si mazuri. Anatamani kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa upya katika wewe na kutembea katika upya. Bwana, Roho yako Mtakatifu akamtie nguvu na akaweze hayo yote katika wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji wa AWR popote pale ulipo. Endelea kuwasiliana nami kwa namba hii ya simu 0759 53 39 33. Mungu akubariki sana, karibu sana. Ikiwa unatamani kujiunga na kanisa hili, ikiwa unatamani kubatizwa, ikiwa unatamani kusema nami kwa maombi, kwa maswali, karibu uwasiliana nami kupitia namba hiyo 0759 53 50 39 33. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza AWR Tanzania, sauti ya matumaini.